Jeshi la Polisi limesema linaendelea na uchunguzi wa video inayosambaa katika mitandao ya kijamii inayowaonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari mfanyabiashara eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam. Katika taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi leo Jumatano Novemba 13, 2024, inasema kijana aliyekuwa akiingizwa kwenye gari kwa nguvu anafahamika kwa jina la Deogratius Tarimo. Jeshi la Polisi linachunguza picha ya mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Tukio hilo liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024, imesema taarifa hiyo. Polisi kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake David Misime limesema kijana huyo alikwenda kwenye hoteli ya Rovenpic ilipofanyika tukio hilo kufanya mazungumzo ya kibiashara ambapo alianza kuyafanya na watu hao tangu Oktoba 25, 2024. Jeshi la Polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kumuingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha hiyo ya mjongeo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua nyingine zichukuliwe kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Ilivyokuwa katika video ni kwamba katika video yenye sekunde 49 iliyoanza kusambaa jana Novemba 12 usiku katika mitandao ya kijamii ilimwonyesha kijana huyo ambaye anatambulika kama Deogratius Tarimo alikuwa akilazimishwa kuingia ndani ya gari aina ya Toyota Raum na vijana wawili. Wakati tukio hilo likiendelea, Tarimo alikuwa akipiga mayowe ya kuomba msaada huku akisema, naenda kuuawa, nisaidieni. Hata hivyo, miongoni mwa waliomkamata alisema, sisi ni maaskari, twende Gogoni. Mpaka mwisho wa video hiyo inaonyesha Tarimo alifanikiwa kujichoropoka mikononi mwa watu hao.
Nataka tukupige wewe.
Naenda kuuawa!
Nani?
Naenda kuuawa! Ai! Naenda kuuawa! Saidiani, naenda kuuawa! Siwajui.
Kama msasa hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani!
Tusaidie nani?
Saidiani!
Sisi maaskari wewe vipi?
Sasa gogoni! Naomba saidiani na gogoni! Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.